Tunaendelea na mwendelezo wa makala yetu kuhusiana na namna mpya ambavyo watu wanavyotoa kafara. Kwa tunaendelea kuangalia kwa jina naitwa Mchungaji Nyanza Richard Ezekiel. Tuangalie namna ambavyo watu wanaweza kuunganishwa, namna Wakristo hata wasio Wakristo, wapagani, namna gani wanaweza kuingizwa katika ufalme wa giza au katika utoaji wa kafara pasipo kujitambua. Wako wengi ninavyokuambia tayari wapo kwenye matatizo mazito kuhusiana na kafara. Usijidanganye kwamba mimi huwa sipendi kutoa kafara, mimi siwezi kutoa, siwezi kusubutu kufanya hicho kitu, maana mimi sijihusishi na mambo ya kishirikina. Wengi unakuta wanaongea hivyo. Ni kweli, yawezekana haupendi, lakini hao watu wanatumia mbinu za kila namna ambazo unaweza ukajikuta umechezeshewa keusi na kekundu, alafu ukawa umeingia na ukaanza kutoa kafara pasipo kujitambua. Kwa wote wanaotoa si kwamba walikuwa wanajua na si kwamba wanapenda. Wengine tayari kwa sababu wamekwisha ingia, kwa wanajikuta hawawezi kuacha kwa sababu magano waliowekewa kwamba akiacha anauawa. Kwa mpendwa msikilizaji, namuomba Mungu wa mbingu na nchi akufunike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati unasikiliza makala hii, wakati unatazama makala hii, Mungu akuweke huru, akutie nguvu, utepe ambao umeshikilia ufahamu wako ukatike, ili uweze kufahamu hiki ninacho kiachilia wakati huo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa hebu tuangalie namna nyingine ambayo tunaweza tukaiona. Hii ni sehemu ya 4 au part 4 ya somo hili. Ukiangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33. Hii ni namna ambayo shetani anatumia kwa ajili ya kuwaingiza watu katika ufalme wa giza. Kwa unaweza ukaingia tu pasipo kujijua, mnaongea, mnacheka, mnakula, mnakunywa, mnatembeleana, lakini mwisho wa siku unajikuta umeingia katika kafara pasipo kujijua. Angalia hii nani, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10, sura ya 15 mstari wa 33. Maandiko yanasema hivi: msidanganyike. Biblia inasema hivyo, msidanganyike. Na wewe ninakwambia usidanganyike. Anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa kuna watu wamejikuta wanaingia katika mazungumzo mabaya. Yale mazungumzo mabaya, hata kama ulikuwa ni mlokole, umebatizwa kwa maji mengi, unanena kwa lugha, unafanya kila kitu, unajua kuifungua Biblia, unaweza kuombea watu, unakemea mapepo, wala hicho hakimtishi shetani. Kumbuka shetani vile vile na yeye ana nguvu. Ana nguvu kwa mtu ambaye kama hujasimama vizuri, shetani ana nguvu. Kama Yesu alichukuliwa akapelekwa juu ya kinara na shetani, Yesu huyu mwokozi wetu, kama alipelekwa juu akaenda kujaribiwa, wewe ni nani usiweze kujaribiwa? Unaweza kujaribiwa tu wakati wowote. Kwa ni vyema usijiamini sana kwamba wewe hauwezi kuguswa. Usijiamini kama Yesu ambaye tunamfuata, ambaye ndo anatuwezesha ile nguvu ya kutoa mapepo, anayetuwezesha nguvu ya kuponya wagonjwa, anayetuwezesha nguvu ya kuomba ukapokea baraka. Lakini yeye vile vile alichukuliwa na Ibilisi, kapelekwa na mwovu kwa ajili ya kwenda kujaribiwa. Kwa hiyo hata wewe vile vile unaweza ukajaribiwa. Unaweza ukajaribiwa. Usifikiri kwamba wewe ni mtu ambaye special au ni mkubwa sana, kwa hiyo ukafikiri shetani anaogopa hicho kitu. Haogopi kitu hicho. Hawezi kukuogopa hata siku moja. Kama Yesu aliweza kumjaribu, anamwambia geuza ili jiwe uwe mkate. Anamwambia hivyo. Na Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate, bali ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kumeona? Kila neno litakalotoka kinywani mwa Mungu ndio litakaloleta mkate. Ndicho alichomwambia. Kwa sababu Bwana Yesu alikuwa yeye ni Mungu mwenyewe kiuhalisia, Mungu kama ambaye alikuja kama mwanadamu hapa ulimwenguni. Kwa alikuwa analijua neno aliloliweka kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Kwa akatamka kwamba neno la Mungu ndio linaloleta mkate. Kama alijaribiwa, wewe ni nani? Wewe na mimi ni nani? Ndio maana nakufundisha hizi mbinu uzijue namna ambavyo watu wanaingizwa katika ufalme wa giza pasipo kujitambua. Kwa anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo njia mojawapo nikwambie Ni kwamba mazungumzo mabaya au mashauri mabaya huwa yanaharibu maisha ya Mkristo. Unakaa na watu, ushauri wanaokupa sio wa kibiblia. Kwa kila ushauri unaopata, jaribu kuchunguza ushauri huo. Je, unaambatana na neno la Mungu? Ushauri huo unakubaliana na neno la Mungu? Ukiona ushauri unaopewa unakinzana na neno la Mungu, stuka mapema kwamba tayari unapotea, tayari unaingizwa kwenye ufalme wa giza pasipo kujitambua. Kwa anasema mstari wa 33 wa Korinto wa kwanza 15:33 hadi 34, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mstari wa 34, tumieni akili kama ipasavyo. Neno la Mungu linakuambia mpendwa mtazamaji, tumia akili yako kama ipasavyo. Haikwambii unene kwa lugha, haikwambii ufanye maombi. Neno la Mungu halikwambii ufanye maombi, halikwambii kwamba uanze kulia. Neno la Mungu halikwambii uanze kuimba. Linakwambia tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Ni Mtume Paulo alikuwa anaongea kwa Wakorinto. Alikuwa anawaambia kwa haya mambo yamekuwako tangu miaka. Shetani ni yule yule, anajaribu tu kugeuza, huwa anajigeuza ni kama malaika wa nuru. Leo anaonekana kwa sura hii, leo anaitwa Freemason, alafu kipindi hiki unamsikia anaitwa Illuminati, mahali pengine unamsikia wanamuita sijui, wanamuita majina ya ajabu, ataitwa shetani, ataitwa sijui jini, atafanya nini. Majina yanabadilika badilika, lakini shetani ni yule yule. Anajaribu kujiupdate, kujiweka aonekane wa kisasa zaidi. Anaenda na teknolojia inavyokwenda. Kwa usipokuwa makini, mashauri mabaya huharibu maisha ya Mkristo. Kwa katika mashauri una matatizo yoyote, yawezekana hauna uzao wa tumbo, alafu unajikuta unaanza kuingizwa kwenye mashauri ya ajabu. Unaambiwa twende kwa mganga wa kienyeji, unapelekwa kule kwa sababu unakuta shetani ndo amefunga labda wakati huo, alafu wanakwenda kufungua, unapata yule mtoto, lakini wao wanamtaka kwa muda fulani, inakuwa ni sadaka yao vile vile. Kwa unajikuta umeingia kwa ajili ya kuwatengenezea kafara. Ni vyema uwe makini, tumia akili kama neno la Mungu linavyosema. Soma neno la Mungu, tafakari, angalia watu ambao unakaa nao mara nyingi. Mashauri unayoyapokea yanatoka kwa watu wa aina gani? Kwa Mungu anatarajia kwamba baada ya kusikiliza makala hii utamrejea na utasimama katika neno lake. Hautoanza kuyumba, bali utakaa katika misingi ya neno la Mungu ili uweze kuona ukuu wake na baraka zake. Nikwambie tu mpendwa mtazamaji, kuna shuhuda nyingi mpaka sasa hivi tunapoendelea na makala hii, wengi wanazidi kushuhudia kwamba tatizo hili kweli lipo, kwamba watu wengi sasa hivi wamegeuza, wamekuwa wanashangaa kwamba kwa nini mwanaume ana mke wake wa ndoa, hata kama walioana tu kienyeji, huyo ndo mke wake wa ndoa, wanaishi naye nyumbani kwake, ambaye walianza naye kulala kwenye mkeka, mpaka sasa hivi wana magari, yupo naye. Kwa hiyo yawezekana alishaga muumiza, alishatoa kafara kule, lakini sasa imebaki kafara, sasa hivi inabidi anatoa nje ya ndoa, hawezi kuendelea kutoa ndani ya nyumba yake. Sasa kwa anawakuta wale ambao ni wazembe, wanaotaka mafanikio ya haraka, wale ambao wanataka haraka haraka tu afanikiwe apate nyumba, anataka haraka haraka aishi maisha ya raha, maisha ya kujirusha. Mwisho wa siku utajikuta umeingia. Kama ni Mkristo ambaye haujajawa Roho Mtakatifu, utajikuta unaanguka kwenye shida hiyo. Utajikuta unaanguka kwenye shida hiyo. Kama ni Mkristo ambaye wewe unatembea kwa kujiamini kwamba hamna shida, mimi siwezi kuguswa, nimeokoka. Sikiliza, nimekwambia Bwana Yesu alipelekwa vile vile kujaribiwa. Alipelekwa kujaribiwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 utaipata habari hiyo. Alipelekwa mlimani, alipelekwa na nini, alipelekwa kujaribiwa na Ibilisi sehemu tofauti tofauti. Na kwa sababu alikuwa amejawa neno la Mungu, alikuwa anatumia vile vile na ile akili ya kimungu. Kwa hiyo hakuweza kuanguka katika majaribu hayo. Sasa ni vyema mtazamaji wangu ukawa makini. Kuwa makini. Mawasiliano unayoyaona yanapita hapo chini, unaweza ukatumia kuwasiliana na mimi.
Kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombezi, maana unaweza ukawa haujui kipi ufanye baada ya hapa, lakini nakushauri, Bwana Yesu yuko juu ya yote. Ukimpata Bwana Yesu umepata vyote. Lakini si kwamba tu kumpokea Bwana Yesu tayari vitu vinakuja automatically. Una wajibu kama Mkristo ambao utatakiwa kufanya. Maana ni agano ambalo Mungu ameliweka automatically. Unapolifuata zile baraka huwa ziko automatically zinaitika katika maisha yako. Ina maana ya kupasa kuwa Mkristo ambaye unatendea kazi neno la Mungu. Ya kupasa kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Mwanafunzi ni mtu yule ambaye anajifunza na baada ya hapo anatendea kazi kile alichofundishwa. Mwanafunzi wote ukiingia darasani, akishafundishwa atapewa kama ni mfano wa hesabu za kujumlisha. Mwalimu atatoa hesabu ya kwanza, labda 2 kujumlisha 3, anaandikiwa pale kabisa na njia, anapata jibu ni 5. Kwa hiyo baada ya hapo atapewa mifano mitatu, minne, mitano. Mwalimu akishamaliza, kinachofuata anatoa jaribio, anamjaribu yule mwanafunzi kuangalia kama ameelewa au hajaelewa. Kwa hiyo kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu ina maana lazima utendee kazi neno la Mungu. Wakati wa maombi, shiriki na we, anza kufanya maombi. Wakati wa kufunga, funga. Na watu wasiofunga mara nyingi ni watu ambao wanaanguka katika mitego ya ibilisi kwa mifumo kama hiyo. Ni watu ambao wamekuwa wakiingizwa hata katika nguvu za giza kwa namna hiyo.